Kwengine akaonyeshwa watoto wadogo na wakubwa wako huko, wako kuzimu. Wale mnafikirianga watoto hawaendangi kuzimu, mfungue macho mnisikize vizuri. Watoto wako huko kuzimu, wanateseka. Mmoja amefuatwa, anaulizwa kwa nini huyu ako hapa. Sitakuficha, maana nilisikiza kila kitu. Aliambiwa ya kwamba huyu naye hako hapa kwa sababu kila inapofika mwezi wa Disemba, Krismasi, lazima walie wanunuliwe nguo za Krismasi, lazima wasumbue wazazi wao mpaka watakaponunulia hao watoto hizo nguo na kuwapa hizo zawadi, ndio wale wazazi wapate amani. Sasa huyu mtoto alipongonjeka akafa, alikuja moja kwa moja kwa sababu ya hiyo tu. Nikakumbuka yale maandiko yanayosema siku zile za kuja kwa Yesu kutakuwa kilio na kusaga meno, na maandiko yanasema ole wao watakaokuwa wakinyonyesha na walio na watoto wadogo, maana kuna kile ambacho kitatokea. Mwingine aliyekuwa hapo kando naye akaulizwa, na huyu naye ako hapa kwa nini? Mtoto wa miaka 6 katika kalenda aliyotoka nayo duniani. Maana mtu akafa kabla kalenda ya Mungu bado ataishi tu, ataishi tu, roho yake itaishi tu. Na ndio mara nyingine watu hupotea na wakaitwa wakapatikana. Kwa nini? Alienda kabla kalenda ya Mungu haijatimia. Ndio maana tunaombeanga watu hapa, tunaomba tu, tunaomba Mungu awaponye. Kwa nini? Kalenda yao inataka kukatishwa, lakini ya Mungu haijafika. Akaulizwa huyu hapo hapo kwa nini? Akasema mtoto yoyote atakayezaliwa kwa misingi ya kichawi na afe kabla hajamjua Yesu anakujanga kuzimu, maana huyo ni wetu, tulimzalisha sisi. Hivi kuna watoto wazaliwa, si ni kweli? Si mnajua? Si kuna watoto watu wanaendaga kwa waganga ndio wapate watoto. Amekaa tasa miaka nenda rudi, na kwa sababu ya kutaka mtoto na kudharauliwa na mji wao na watu wao na wale wanaitangwa sijui ni mafia sijui nani, yaani kwa sababu ya kudharauliwa unakuja unakubaliana kisiri na mama yako mzazi aliyekuzaa, hata pengine bwana asijue, lakini wewe na mama yako mnaenda kwa mganga. Yule mganga ataenda afanye vituko vyake. Hata wengine huwa wanaendanga wanafanyiwa tendo la ngono na wachawi ndio apate mimba. So ile mimba, ule mtoto atakapozaliwa, kutakuwa na mbegu ya ule mchawi pale, na mtoto wa nyoka ni nyoka. So hana sehemu yake katika uzima wa milele. Anapokufa mtoto huyo, hata akawa mtu mzima, bado ataenda kuzimu. Ndio maana unasikianga kwamba kuna watu ambao hata uona ufalme wa Mungu wako. Kuna watoto ambao hawatauona ufalme wa Mungu. Siwahi mbiwa ati kuna watu wanapenda kupaka watoto mafuta. Oh, ni malaika, ni malaika, ni malaika. Ndio Biblia imesema ni malaika, hata tutasoma mahali inayosema ni malaika. Lakini kumbuka sasa hivi malaika wamegawanywa mara mbili. Kuna malaika huongozwa na moshi mweusi ambao ndio huwa wanapenda kukaa katika ile koti, mahakama ya mbinguni. Maana hapa kwenda mpaka mbingu ya saba, sijui ni ya saba ama ni ya ngapi, lakini mahali ambapo maombi ya yule Danieli yalizuiliwa, kutoka hapo kuna mahakama kadhaa ambazo zinawakilisha ofisi ya Mungu, na wenye kutushtaki ni malaika wa giza wakiongozwa na baba yao Shetani, na wenye kututetea ni malaika ambao ni wa nuru wakiongozwa na moshi mweupe ambao wako katika mahakama ya Mungu. Na hivyo kukitokea kitu chochote, wao ndio fikisha mashtaki kwanza. Hata ukidanganya kidogo, washakimbia, washapiga ripoti.
Mimi nashangaanga na mtu ambaye unamuita mchungaji na ameokoka, lakini mnaongea kitu naye leo na hiyo kitu hatafanya, na aliitikia vizuri atafanya, na hatasikia dhamira yoyote, hatasikia hata kuhukumika alidanganya. Na unamuona hata Jumapili ndio huyo madhabahuni anahubiri, na unamuona anaombea watu. No wonder mapepo mengine huwa tunafukuza hayaendi, yanakuona wewe ni muongo, hata umejituma hukuja kuniombea ufaulu, huwezi faulu. Umebeba dhambi ya uongo ndani yako na hata huwezi kuhukumika. Umebeba dhambi ya uongo na unakemea pepo, pepo atakukemea. Hata wengine unashika hivi, anakuzumu, anakunyoshea kidole, anakwambia we nakujua. Anakujua kwa nini? Anakujua we ni mwongo. Anakujua wewe ukikopeshwa pesa urudishi, na tena we ni mchungaji. Halafu ukipigiwa pesa yangu iko wapi na mwenzako, unamwambia neema haijashuka. Na siku ile alikukopesha neema ilikuwa imeshuka, lakini wakati wa kudai umefika, neema haijashuka. Na ndio maana nilipiga marufuku hapa nikasema, katika nyumba hii hakuna kukopeshana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupande mbegu nzuri kwa watoto wetu. Tukianza kukopeshana pesa hapa, tunapanda mbegu ya madeni kwa watoto wetu. Na baraka za Mungu hazina mambo ya umaskini. Huzuni ni umaskini, magonjwa ni umaskini, kukosana katika nyumba ni umaskini, na hiyo ni mbegu tunapanda kwa ajili ya watoto wetu. Mwanaume anayetoka nje kwenda kulala na wanawake wengine nje na anadai ameokoka, hata uwe umeokoka, chenye utapanda uwe umeokoka hujaokoka, wewe kama kazi yako ni kuvunja nyumba za watu, unapanda mbegu ya watoto wako. Watakapokuja kuoa, watakapokuja kuolewa, hiyo ndio mbegu unawapandia, na wao pia watatoka nje kwenda kuvunja nyumba za wengine. Maana ni kitu utapandia watoto na kinaendanga generation to generation. Na ujue laana si lazima itoke kwa mzazi. Kuna laana ingine wewe mwenyewe mzazi unajitafutia na unapanda mwenyewe, na Mungu naye anaweka msumari na shetani naye anaweka tiki. Halafu unaanza kusema hu sijui, unaita watoto na wakalisha chini, kumbe wewe ndiyo chanzo cha kile kinachoendelea kwa nyumba yako. Unaenda kwa mchungaji, unamlilia mchungaji, unaomba unaomba, kumbe kikulacho kinguoni mwako na hutaki kutoa hiyo siri. Unamhangaisha mchungaji mpaka mchungaji anafikia kiwango cha kukwambia sasa itabidi upande mbegu, na unapanda hiyo mbegu na hakuna kitu kitafanyika, kwa sababu bado hauja confess. You have to confess what you have done, ndio upone, moyo wako upone. Unakuta unaolewa huku, unatoka kwa ndoa unaenda kwengine, unatoka kwa hiyo unaenda kwengine. Ikija kufikia wakati wa watoto wako inakuwa the same. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana, na ni kilio changu, uzao wetu unaokuwa, Mungu atupiganie na aweze kutupatia mwongozo ulio wa sawa. Mimi nilisema na juzi nikawa ninaongea tena mahali, moyo wangu unaniambia afadhali niwe na washirika wawili ambao wataingia katika ufalme wa Mungu kuliko kuwa na kanisa ijae lakini wote njia yao ni moja kwa moja kuzimu. Hiyo nitasikia uchungu sana kwamba watu ambao tuliwahubiria kila siku, tukasimama na ukweli wa neno, tukafunga na kuomba, tukajinyima, watu hao wanaishia kuzimu. Sikukatazi kuja kanisani, njoo kanisani na usherati wako, njoo kanisani na uongo wako, njoo kanisani na tabia yenye uko nayo yote, kwa sababu Yesu alisema njooni kwangu nyote. Lakini siku ya kiyama hautaenda na mtu, kila mtu atasimama peke yake.
Na kila mtu atabeba mzigo wake. Pasta hataulizwa, maana malaika tayari na Roho wa Mungu yuko hapa. He is my witness chenye ninawaambia. Kwa hivyo sitaulizwa watu hao huku waambia waachane na dhambi, watu hao huku waambia mtu akiokoka anafaa kuishi na hivi na hivi. Nishawafundisha, ni wewe ushike. So ukitoka katika njia ya wokovu, Biblia inasema anayejua kutenda mema na atende, kwake hiyo ni dhambi, na hakuna tofauti na ile dhambi, makosa ya makusudi. Whoever knows how to do good and he does not do that whatever is supposed to do, that is a sin. And that is a sin of ignorance. Na misamaha, kuna msamaha ambao Mungu hawezi samehe kama hiyo dhambi ya ignorance. Yaani we unajua hii ukifanya ni kosa na unaingia hapo unafanya. Ndio kutubu kuko, lakini wacha kumjaribu Mungu. In fact, Mungu anasema nijaribuni kwa kutoa, si kwa kunijaribu kwa kudanganya.